Kumkumbuka muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alitufundisha kuwa elimu ni nyenzo ya kuleta maendeleo ya kweli. Leo tunaposherehekea mafanikio yetu, ni vema tujiulize yafuatayo. Salamu za wahitimu. Swali la kwanza, tunategemea nini kutoka kwa kijana mhitimu wa chuo? Mwalimu Nyerere alisisitiza kuwa elimu ni kwa faida ya wote, si kwa ajili ya sifa au kujitenga na jamii. Ni faida ya wote, si kwa ajili ya sifa yako au kujitenga na jamii. Wahitimu, mnatakiwa kutumia maarifa yenu kuwa suluhisho kwa changamoto zinazoikabili jamii yetu. Tunatarajia muwe mabalozi wa mabadiliko, mfano wa nidhamu na viongozi wa maadili bora. Ujuzi mliopewa ni msingi wa kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Swali la pili, unajitofautisha vipi kijana msomi katika jamii utaokwenda kuishi? Katika maneno ya hekima ya Mwalimu, naomba ninukuu, maendeleo ni kazi ya kila mmoja wetu. Wahitimu mnapaswa kuwa tofauti kwa kutumia elimu yao kuboresha maisha ya wengine. Wakati jamii nyingi bado zinakabiliwa na changamoto za kielimu, mnatakiwa nyinyi kuwa viongozi wa fikra, wawekezaji wa maarifa na mfano bora wa maisha yenye tija. Mnatakiwa muwe viongozi wa fikra, wawekezaji wa maarifa na mfano bora wa maisha yenye tija. Jambo la tatu, kutumia elimu yako na ujuzi kujenga jamii bora. Tumezungumzwa na profesa na mkuu wa chuo. Katika dunia inayobadilika haraka kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, nafasi yenu kama wahitimu wa chuo cha usimamizi wa fedha ni muhimu sana. Tumieni teknolojia kuzalisha mifumo bora ya kifedha inayofika hata kwa watu pembezoni katika huduma za kifedha. Fundisheni kuhusu umuhimu wa bajeti, umuhimu wa uwekezaji na matumizi bora ya rasilimali ili kusaidia jamii kuwa na maisha bora. Ni vyema sana, utakuwa ni mchango wako wa kizalendo, mchango wako wa Kitanzania. Profesa, tuna changamoto nyingi sisi wakuu wa wilaya ambao tunazipata kutokana na wananchi wengi kutokujua namna gani ya kupata fedha katika uwekezaji na bajeti na mikopo ya kichefuchefu. Watu wengi wanadhulumiwa sana fedha zao kutokana na taasisi ambazo sio rasmi zinakopesha kwenye riba kubwa ambayo inamfanya mtu ashindwe kuleta marejesho na hatimaye kupoteza vitu vyake. Na wasihi vijana wangu, nendeni katika maeneo ya vijijini na maeneo mengine ambayo mtatoa elimu, mtafundisha umuhimu huu wa bajeti, uwekezaji, matumizi bora ya rasilimali katika kusaidia maisha ya jamii. Lakini jambo lingine ni changamoto za ajira. Tunaishi katika enzi yenye changamoto kubwa za ajira, na ili Profesa Mwenyekiti, labda niliseme, watu wengine tunafikiri ukimaliza chuo, hata sisi tunamaliza chuo, kwamba you come straight from the college to the office. Mambo yamebadilika vijana wangu, kama Mwalimu Nyerere alivyosema, ninamkoti, ajira si lazima iwe kutoka kwa mwajiri, bali inaweza kuwa kutoka kwa uwezo wa mtu kujiajiri. Mwisho nukuu ya Mwalimu, kwamba ajira si lazima iwe kutoka kwa mwajiri, bali inaweza kuwa kutoka kwa uwezo wa mtu kujiajiri. Tumia maarifa yenu kuanzisha biashara au miradi yenye tija kwa jamii. Elimu mliyopata ni silaha kuwasaidia kutatua changamoto zenu binafsi na za jamii. Andikeni mipango, anzisheni mitandao ya ushirikiano na mjitahidi kujifunza zaidi hata baada ya kuhitimu. Wahitimu wa kweli ni wale wanaotumia elimu yao kuleta mabadiliko ya kiuchumi, kijamii na kitamaduni. Mwalimu aliweka misingi ya taifa letu kwa maono ya muda mrefu, usawa na maendeleo kwa wote. Ndugu wahitimu, mnapaswa kuwa wasimamizi wa urithi huu wa mfano wa Mwalimu unaotufundisha kuwa elimu ni chombo cha kubadilisha maisha ya jamii nzima. Ndugu wahitimu wetu, mabibi na mabwana, Nirudie tena kuwapongeza sana nyie wote ambao leo mnatunikiwa vyeti na baadhi yenu kupewa zawadi mbalimbali kwa kufanya vizuri katika masomo yenu. Ni matarajio ya taifa pamoja na wananchi wengi kwamba baada ya kuhitimu mtakuwa na upeo wa hali ya juu katika kupambana na changamoto mtakazokumbana nazo sehemu za kazi na sehemu za maisha yenu.